Yule anatafuta pesa, pesa na ubunifu. Mbona watu chungu mzima wanaigiza kwa vile kwa wanawake? Wapo watu wengi wanaigiza kwa wanawake, mtu apate riski, apate la kula. Umenielewa eh? Huku nyuma ya pazia kuna watu marijali, wanaume wanavaa kiume, lakini ndo mabwabwa, si ndo wajomba kupitiliza. Sijui umenielewa? Usimjaji mtu kutokana na muonekano wake. Usije ukamjaji mtu kwa sababu umemwangalia huyu mtu fulani mbona yupo kama hivi, lakini huku nyuma ya pazia kuna watu wamekaza, wanabeba mpaka vyuma, wanashinda majimu, lakini ndo hawafai. Sina la kukwambia, afu wamekaa kiume, lakini ndo ukiambiwa yule ndo chakula huwezi kuamini. Sijui umenielewa? Ule ni utafutaji jamani. Kijana yupo katika kutafuta, anajitafutia riziki yake ya halali kuliko kawaida. Mkaka smart mrefu yule pale, umenielewa? Anko T mwenyewe mrefu yule pale. Mdogo wangu ana shida, sijawahi kuwa na shida naye hata siku moja. Anatafuta riziki yake kwa jasho lake. Umenielewa? Maneno ya watu kuongea kawaida, acha waongee, wakichoka kuongea watanyamaza. Na hakuna riziki, wanasemaga mwanzo wa chuki siku zote. Hakuna sehemu ambayo ina maneno kama sehemu yenye riziki. Yaani mtu akishaona hii sehemu mtu anapata hela, basi ataanza chokochoko, ataanza maneno maneno, ataanza vitu chungu mzima, mradi tu kumnyong'onyesha mtu, kumtia hasadi mtu. Sio kitu kizuri kiukweli. Mimi kwa mimi ninavyoona, naona ni ubunifu katika utafutaji wake, kaamua kuja hivyo. Kama wengine wanaoigiza, kuna watu wanaigizaga wanawake kila siku tunawaona. Ina maana wale wanaoigiza wanawake nao vipi? Tunaona wasanii wengine wakubwa wanaigiza wanawake.
Joti hao
Tunaona watu wametoboa masikio, wametoboa pua. Jamani, sio ubuni, mtu kaamua tu kwa hivyo. Mimi naamini hivyo, kaamua tu, yupo kwenye utafutaji wake basi, hamna kitu kingine. Hiyo ndo mimi ndo ninavyoamini hivyo. Sasa acha mimi niamini hivyo, na wao wanaoamini vingine waamini vingine.
wabaki na ya kwao.
Wabaki na ya kwao ambayo mimi hayanihusu. Na wala Anko T hayamuhusu. Yeye apige kazi, afanye kazi, aache kusikiliza maneno ya watu. Mwenyewe mjanja vile vile. Si unamuona mjanja?
LULUWHITE ni shabiki, ni kipenzi pia sana cha Zuchu bwana, pamoja na Diamond Platnumz. Wawili wale ni wanandoa, wako pamoja. Hivi kuna namna, kuna siku ulikuwa unasema kabisa, kwa jinsi ninavyompenda Zuchu mimi, ngoja nizindike huyu Diamond asimwache kabisa yule mtoto. Hujawahi kufikiria?
Hapana, kiukweli sijawahi kufikiria kwa sababu wale wanapendana kwa dhati. Yaani pale hamna uchawi ulioingia. Yule anampenda yule kwa dhati na yule anampenda yule. Yaani wote wanapendana. Umenielewa eh? Pale hakuna uchawi na sijawahi kufikiria na sijawahi kuwaza kwa sababu naamini wanapendana na wanapendana sana, na kwenye kuachana sio kweli. Sio kweli. Maneno mimi kila siku nasemaga mapenzi ya kwenye mitandao yanakuaga na maneno. Mimi binafsi kila siku namposti mume wangu. Siku nikiacha kumposti yeye LULUWHITE, mbona kama kuna kipindi niliachaga kabisa. Mbona siku hizi mposti shemeji? Kuna kitu gani? Sijui kuna kitu gani? Ushaachwa. Sijui maneno ni mengi. Umenielewa? Mara mtu anakuja kucomment, nimemuona mume wako yuko sehemu fulani, nimemuona mume wako yuko na fulani. Kwa hiyo mume wangu hana marafiki wa kike? Wewe unataka mimi mume wangu nimbane kila sehemu nikae na huyu mtoto wa kiume? Huyu mtoto wa kiume sometimes anatakiwa atoke, na anapotoka jua mimi kaniaga. Umenielewa? Anapotoka kaniaga hata akiwa na nani, mimi najua. Yaani jua unavyoniambia yuko na mtu fulani, mimi najua kabla yako. Umenielewa? Popote anapoingia mume wangu anajulikana. Atafanya baya gani kila mtu anamjua. Kila akiingia wanawake wanamkimbia, wanamuogopa mume wake LULUWHITE. Sijui umenielewa? Kwa hiyo sitaki habari za umbea umbea. Mimi sitaki umbea. Kwanza mimi jamani, hiki kichwa unavyokiona, usije ukaniambia umbea. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna nilivyoviona titi for tat. Na mpaka sasa hivi niko naye mume wangu. Alafu wao wenyewe wako wapi?
Wewe ujilete, oh, nimemwona anapita hapa.
Lulu ni mmoja tu siku zote. Yaani kuku wako ni kuku wako. Kila siku nasema kuku wako ni kuku wako, apae, aende milimani, aende mapolini, aende wapi, mwisho wa siku ikifika jua likizama anarudi nyumbani kwake. Umenielewa? Mechi za ugenini na mechi za nyumbani ni tofauti. Wewe mechi yako ni ya Ndondo Cup, mimi mechi yangu mimi ni ya nini nini? Championi ananivuruga mimi, nataka kuongea. Ananivuruga kati kachumbali yake, nini shida? Ujiamini nini? Ujiamini championi?
Championi hana wasiwasi.
Jiamini championi.
Alikuwa anakukumbusha kwamba tupo kilingeni.
Acha mapepe, acha pressure. Mimi nataka kuongea na hao wanawake mechi zao za Ndondo Cup.
Alikuwa anakukumbusha kwamba tupo kilingeni.
Mimi mechi zangu za kimataifa. Sijui umenielewa? Mume wangu ni mume wangu, ni wa kwangu, iliandikwa awe wangu. Kama ilibidi asiwe wangu basi ningekuwa tayari mimi nishana wa mikono. Mpaka dakika hii mwenyewe kajiuliza alikuwa anakwama wapi, anakosea wapi. Umenielewa? Sikufichi, mahari yangu ilikuwa milioni 5, lakini mpaka dakika hii nimepewa milioni 10. Wewe uogopi?
Imeongezwa.
Imeongezwa na bado anaendelea kuongeza, anafikiria kuongeza. Ilikuwa milioni 5 nimepewa milioni 10. Yaani akisafiri akirudi naongezwa tena nyingine. Anajua mwenyewe nilikomtoa na tulikotoka. Alafu wewe uje kunibabaisha mimi? Wewe unanibabaisha nini mimi wewe?
Kikana, mbona ile mali kama ndogo hiyo?
Mimi nasemaje wewe kama una mwanamume wako hata kama akiwa kiwembe kiasi gani kachanganyikiwa vipi, usigombane na mume wako kwa ajili ya mwanamke wa nje. Wanawake wa nje waga wanashengesha, wanapenda kupanikisha watu.
Umenielewa? Anapenda kukuchokonoa chokonoa. Umenielewa? Mradi tu upaniki. Yule anatumiwa, lakini huyu wa kwako wewe. Ndio maana wewe uko ndani una thamani yako ukutolewa. Umenielewa? Lakini wanaume zetu huko mnakochepuka jamani, kama mnalimwaga futa mwageni kwa wingi mteleze, kuna michubuko. Kama ndio mnatumia kinga, tumieni kinga kweli kweli, kama 3 4. Yaani huko kuna malazi mengi sana, mtakuja kutuletea malazi. Mtakuja kutuua sisi, mtaacha watoto yatima. Ndugu wenyewe sasa hivi mnavyowaona, ndugu wanawapenda mkiwa mko hai, watawapenda watoto wenu, mtapendwa nyinyi. Lakini nyinyi mkishakufa, hizi mali zote mnazotafuta mnatafutia ndugu. Watoto wenu wanadhulumiwa. Kwa hiyo wanaume mnapoenda huko nje kuchepuka, tunajua mna tamaa, mnakuwa mna tabia ya kutamani. Kama hivi unamwacha mtu mwenye shepu unapenda lipsi, unamwacha mwenye lipsi unapenda jicho, unamwacha sijui mwenye flat time unapenda kitambi. Sawa, nenda kazunguke, fanya unavyoweza. Usisahau kulitelezesha futa. Litelezesha la kutosha tu. Yaani kama ni kinga ndugu yangu, utumia kinga kweli kweli. Kuwa hatuna mambo mengi. Tumetulia, hatuna mambo mengi. Lakini wanaume ndio wanaotuletea maradhi kwenye majumba, majumbani. Mwanaume unamnunulia dawa za meno za kila aina, lakini haishi kunuka harufu ya mdomo jamani. Vitu anaenda kuvifanya huko nje jamani, sasa anaenda kunyonyaga nini? Mimi nachoka.
Wanakuchosha.
Yaani wanachosha jamani.
Kabla hatujamalizia kuhusu kilinge na sabuni yetu ya kuogea bwana Dalulu, tumalize neno lolote kwa mdogo wako Shu sasa kwa kile kilichotokea, lakini ndoa yake kuvunjika na kuanza maisha yake mapya ya ubachela. Pengine labda anaweza akapata riziki mapema akaingia tena kwenye maisha ya ndoa au akaendelea kuishi peke yake kwa muda.
Cha kwanza mimi napenda kuongea naye ndugu yangu Shu Saluni, ndugu yangu naheshimiana naye sana. Hiyo mitihani tu kawaida, yeye ni mzuri, yeye ni mrembo. Lakini mimi nilikuwa naomba haya mambo yaende yaishe kutokana na nini? Yaani ule kaka walikuwa wanaendana jamani, au wewe ulikuwa uoni? Yaani walikuwa wanaendana, walikuwa wenyewe wanafanya vitu vyao vinaenda, walikuwa wanapendana. Shetani akaja akaingilia kati, sijui katokea wapi jamani, shetani ashindwi. Lakini mimi naomba ashindwe. Vitu viende vizungumzike, wasameheane jamani, mambo yaishe. Sisi wazazi wetu walitulea sisi kwa sababu walikuwa wanasameheana. Mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga jamani, yule mtu atafute watu, aende akamdondokee mke wake akili, kama kweli aliteleza, mambo yaende yaishe jamani. Sio vizuri, mimi sijapenda. Mimi nataka tu haya mambo yazungumzike, yaishe, wakae na amani na furaha, wamshinde shetani, maneno ya watu wasiyasikilize, iwe hivyo.
Ukiwa na shughuli yako ukaja kwa Lulu White akuchangia akakuchangia 200,000, basi jua akiwa na jambo lake lazima 200,000 ikutoke.
Yaani utaratibu uko hivi, ukishakuwa na jambo lako, ukija kwangu, yani ndio umenikuja kunialika jambo lako, nimekuchangia kamati yako kama 200,000. Ukija kwangu mimi nichangie kamati yangu ile ile 200,000, tupo kwenye michango. Utachanga 200,000, ukitaka kuzidisha utazidisha. Lakini unapokuja wewe kwangu umetoa 100,000, unataka nirudi mara mbili na 200,000, nitakuangalia kwanza. Kwa sababu sasa hivi watu ubabaifu umekuwa mwingi. Yaani mtu anataka utoe laki kwa 200,000, umenielewa eh? Laki kwa 200,000, alafu yeye utajuaje kama atarudi kwa 300,000? Atazidisha mara tatu yake, utajuaje? Wengine sasa hivi watu wanakimbia. Watu sasa hivi wamebaki na madeni. Watu sasa hivi hawana maisha kwa ajili ya mitunzo. Mtu anaipokea anapewa milioni 4, anaipokea anapewa milioni 4, anaipokea ile milioni 4 lele lele. Lakini mimi nitaipokea ile milioni 4 kurudi kwako na milioni 8 naweza. Lakini wewe umeniletea mimi mtego. Unajua Lulu kwangu atarudi, ila mimi kwako utarudija na milioni 12? Au ndo nitapata pressure na kisukari kwa pamoja. Leo juu juu niache kutengeneza kazi za wateja nianze kukuloga wewe. Wapi na wapi? Yaani sasa hivi uwezo wa kurudi mara mbili ninao. Sio kama sina, ninao. Lakini kama umenipa 100,000 yako, nimerudi na 120,000. Usinikasirikie. Ile 20,000 yangu na wewe nikipata shughuli nirudishie 20,000 yangu. Mimi sijawahi kumkasirikia mtu. Yaani eti mtu niende nimtunze nimpe 150,000 ashindwe kurudi na 300,000 nimkasirikie mtu, utajuaje labda kweli hana. Maisha magumu. Sasa hivi michezo imekuwa na mashughuli yamekuwa mengi, michezo mingi, tuna familia, tuna majukumu. Unataka mambo ya milioni 10 kwa milioni 20. Kwa sababu gani? Watu hawana maisha, watu washauza magari, watu washauza majumba, watu wameuza maviwanja, watu wamefilisika kwa ajili ya kurudi mara mbili. Mtu hana kitega uchumi chochote. Kapokea jukumu. Na kwa nini upokee jukumu? Mimi sasa hivi mtu akiniambia hivi Lulu White nataka kukupa jukumu fulani, mambo yangu yamenibana. Namwambia usinipe jukumu, mimi mwenyewe nina shughuli yangu kwanza kubwa inakuja. Na shughuli kubwa sana tu, yani mashabiki zangu, pambe zangu zikae attention. Yani nina jambo langu kubwa na ninataka kulifanya kwa nina jambo kubwa na ninataka kulifanya kwa ukubwa.
Nalikumbuka tuna jambo
Kwa hiyo jamani, nikiona nimebanwa, sina tamaa ya pesa kuitafuta, najua.
Nitakwambia ndugu yangu usinipe jukumu, acha. Ila mimi kwako kwenye shughuli yako nitakuja, nitakula keki ninavyojua. Alafu wewe ukitaka kurudi mara mbili rudi, ukuwezi kurudi mara mbili acha. Unachojaliwa wewe, hata changu kile kile nilichokupa nirudishie. Siwezi kununa wala kukukasirikia. Kwa sababu wewe huna ukaibe. Ukaibe.
Ila kumbe mitunzo mingi mjini siku hizi dili dalu.
Yaani mitunzo dili, lakini hata hivyo watu sasa hivi wengine wamekuja, yani mtu anaanza ushoga na wewe akishajiona na shughuli, yule mtu anaanza ushoga na wewe, mama anataka, yani nakwambia siku hiyo utakuwa unapigiwa simu nakwambia kama bwana mpya, penzi jipya, asubuhi, mchana na jioni, umekula nini, unafanya nini, ndio mtu anapokuja.
Yaani watu wanafanya makusudi.
Umepika, nataka kuja kupikia, atakuja kupikia, atakuoshea vyombo mama. Kumbe pale tayari ana shughuli, ana jambo lake, ndio ushoga unapoanza hapo ninapokuambia.
Mtego. Mtego.
Mtego, ana jambo lake. Sasa jichanganye, ingia kwenye mfumo, nenda kampe hela yako, unaenda si ndo shoga tena, ushoga mpya, mpe 500,000 yake, shughuli yake kaimaliza, uoni simu, uoni message, roho yako juu juu tena. Yule mtu arudi tena ndo kaingia mitini.
Shoga nimemfanya nini mimi? Kumbe ashapata
Unajiuliza mara mbili tatu, kumbe shughuli yake ishaisha. Siku hizi watu wanaunga ushoga akiwa na mashughuli. Mimi ushoga ukishakuwa na shughuli, mimi shughuli yangu imepita, umekaa kimya. Wewe una shughuli ndo unakuja unaanza kuunga ushoga na mimi. Wapi na wapi? Yaani kama ulijua kukaa kimya kwenye jambo langu, endelea kukaa kimya hivyo hivyo. Au kama unataka kuja kuunga ushoga na mimi, usije kuunga ushoga ukiwa una shughuli. Yaani una shughuli wiki mbili mbele unakuja kuunga ushoga kwangu, we chizi. Eh? Umevurugwa kitu gani we? Mshamba wa pesa au? Au ndo tapeli, utapeli umekukaa kwenye damu. Sisi wengine hatutapeliki. Hususan mimi binafsi sitapeliwi.
tapeli.
Yaani sitapeliwi. Alafu mimi jinsi nilivyo sasa nikwambie. Mimi pia vile vile sio chizi shughuli wa kuchanganyikiwa na shughuli. Umenielewa?
Ubabaikishwi.
Sibabaiki shughuli na sipapatiki shughuli. Ukinitaka nitakuja, ukinitaka umekaa kimya na mimi nakaa kimya, sina habari na wewe. Kwa sababu mimi nikitaka mume wangu anipeleke kwenye nani, kwenye taarabu ananipeleka, naenda kusikiliza makelele mpaka nachanganyikiwa. Nikitaka leo mume wangu sitaki kwenda kwenye mataarabu, nipeleke sehemu iliyotulia nikale upepo, ananipeleka. Yaani ninapotaka kwenda napelekwa na mume wangu, sio chizi shughuli kusema nimechanganyikiwa kiasi kama hicho. Kwa hiyo yani unavyotaka na mimi nataka. Ukunitaka umekaa kimya wala sikuulizi.
Dalulu, mimi leo bwana nina mengi kwa sababu muda mrefu bwana, alafu inabidi tumalize kila kitu bwana. Juzi niliona bwana Mr. Itaba na Lulu, ni mara nyingi unaposti ukiwa na mume wako mkiwa kwenye mishe za kila siku, sometimes mnaenda mapolini kutafuta dawa na nini, lakini moja ya video iliyokuwa gumzo juzi ni wakati unamuogesha. Story ni nyingi sana. Kwanza ulifikiria nini ukasema leo ngoja niwaonyeshe nikiwa namuogesha mume wangu? Sio kawaida.
Mimi mume wangu kwa kawaida huwaga namuogesha kila siku. Mume ni kama mtoto. Mume anahitaji kutunzwa. Mume anataka malezi. Mume anataka kudekezwa. Umenielewa? Mimi nawafundisha mpaka jinsi ya kuongea na simu ya mume. Ukiongea na simu ya mume usiongee kama unaongea na kijumbe wako alokushusha jina. Ukiongea na simu ya mume unatakiwa uwe na adabu na heshima. Yaani kama ulikopo umelala ndugu yangu, nyanyuka kaa kitako. Kama ulikuwa umekaa kitako lala kabisa, legeza sauti. Ongea na mume wako kwa taadabu. Sio tunaelewana? Huyo ni mume. Na kama sio mume ni mwanaume, atabaki kuwa mwanaume. Haijalishi ana madhaifu gani, ana shida gani, ana matatizo gani. Ulichagua kuwa wa kwako, basi awe wa kwako. Mimi mume wangu namuogesha kila siku, labda nikiwa naumwa. Kila siku namuogesha mume wangu. Na sabuni ninayemuogeshea ndio ile unayoiona. Ile unayoiona pale ni LULUWHITE Scrub Shower Gel. Ile ina vitu LULUWHITE Scrub Shower Gel. Ile ina mascrub, ina masabuni, ina masingo, ina maliwa, ina takataka zote unazozijua za kumtoa nongo mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Ndio ile ninamtoa nongo nayo mume wangu. Wewe unakaa na mume hujui kaoga wapi, hujui kanyolewa wapi, hujui kasafishwa wapi, hujui anavaa nini. Yaani unakaa na mume tu, unakaa na mume jina. Fulani anakaa na fulani jina, mume umuenzi, mume umuandai, hujui mume wako anataka nini, apendi kitu gani. Umenielewa? Hivyo haitakiwi. Kwa hiyo nikasema ngoja niwaonyeshe mwanaume anatakiwa kuogeshwa. Ameshatoka kwenye mikono ya mama yake na baba yake, amekuja kwako wewe, wewe ndo sasa hivi mama yake na yeye ndo baba. Kwa hiyo wewe mama unatakiwa umsimamie mume wako, ujue anakula muda gani, analala muda gani, anavaa nini, anakoga muda gani, anataka kitu gani, amekasirishwa na nini, unatakiwa umuulize. Labda sometime anarudi hayuko sawa, sio kwa sababu yeye kakasirika, kapayuka, kapaniki na wewe unajifanya umepaniki. Sasa tulia uone, tutanuniana humu ndani mpaka uchanganyikiwe. Huyu ananunia huku, yule ananunia huku, huyu ananunia huku, huyu ananukia huku. Kitu gani?
Sikiliza, sio mume tangu akuoe anachakaa, anakonda, apendezi.
Eh? Ndo yale yale. Ndo yale yale. Yale yale, tunarudi kwenye yale yale. Ndo mimi ninasemaga kila siku, kwani nyie wanaume zenu mnaishi nao vipi? Mbona mwanaume toka akuoe wewe alikuwepo yuko smart, mkakaa watu ananukia, yuko vizuri, ana muonekano vizuri. Toka kitendo cha kuoa fulani kaoa, Tulitegemea akioa ndo atazidi kuwa mzuri. Mama toka kaoa anavaa masulupwete. Nguo za zamani mama zinamshuka.
Kapauka
Yule baba kapauka kapauka tena. Yaani wewe ualaza hata sijui umetokea wapi.
kama ananyonywa damu.
Kitambi ndo usiseme. Mama kakauka kawa kama moja, hatazamiki, haangaliki, hana nuru ya uso. Ukiuliza ameoa. Yaani kaoa mke mmoja lakini kama kaoa familia, ndugu wa mke wamejazana mle ndani hivi mama. Wanavopishana yule baba pa kuhemea hana.
Matatizo ya ukoo yote
Matatizo ya ukoo yote anayamaliza yeye. Yule mwanamke analichumia tumbo lake. Mama aliwakutana dada zake wa hiari, anacheka nao, anapiga nao story, sitaki uongee na fulani, sitaki kitu fulani. Akianza kuchambwa yule baba anachambwa abakishi, ninavyokuambia. Mwisho wa siku hana nguvu za kiume, simtaki. Kumbe yeye ndo kayataka yeye.
yataka mwenye.
Yule baba unamchamba kuanzia jua lile linapochomoza mpaka linapozama. Una kazi ya kumchamba. Hizo nguvu za kiume anatoa wapi? Wanaume wanaweka vitu kwenye moyo hawasemi. Yule baba akitoka nje akirudi ndani ana hamu zake, lakini akikuona, akifikiria yale maneno uliomchamba usiku kucha, inanywea.
Hatari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.